Kule Zanzibar mambo yameanza vibaya kwa upande wa Yanga ambao waliweza kulazimisha suluhu ya bila kufungana na Jamhuri, timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza pale visiwani Zanzibar. Aliweza kuwabana mbavu Yanga wakashindwa kuweza kupata matokeo ya ushindi, na imedhihirisha kwamba kikosi cha Cedric Kaze ambacho amekitumia katika mchezo huo hakina maajabu. Ndio tafasiri yake kwamba wachezaji ambao walipata nafasi ni wachezaji ambao hawawezi kumpa matokeo kwa hivi sasa kocha Cedric Kaze, na tumeona mapengo ya baadhi ya wale ambao wamezoeleka au tumezoea kuweza kuona katika kikosi cha kwanza cha kocha Cedric Kaze. Amesema atabadilisha mbinu kwenye mchezo unaofuata. Unafahamu ni michezo miwili tu, alafu unakwenda hatua ya nusu fainali. Kule hakuna mambo mengi, yani ukishinda michezo yako miwili, alama zako umezikusanya, basi unasogea hatua ya nusu fainali moja kwa moja. Hakuna mambo ya mtoano, sijui hatua ya 16, kwa sababu timu zenyewe hazifiki hiyo idadi. Sasa Cedric Kaze ameweka wazi kwamba itamlazimu kuweza kubadilisha mbinu katika mchezo utakaofuata ili kuona jinsi gani ambavyo anaweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa pili. Sasa nayo taarifa hapa kutokea pale visiwani Zanzibar kuhusiana na huyo kocha Cedric Kaze, na amesema kwamba amekutana na timu nzuri ambayo wamecheza nayo walivyokuwa wakicheza pale uwanjani. Jiunge kwa kusubscribe na kukumbusha sana muhimu kufanya hivyo kama bado hujafanya hivyo, lakini asante kama tayari ulishakwisha kujiunga kwa kusubscribe. Taarifa hizi na nyingine nyingi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Kocha wa kikosi cha Yanga na timu yake, anamzungumzia Cedric Kaze, amebanwa mbavu siku ya jana na timu ya Jamhuri kutokea pale visiwani Zanzibar, ambao waliweza kulazimisha suluhu ya bila kufungana katika mchezo wa kwanza kabisa wa kombe hilo la Mapinduzi au mashindano hayo ya Mapinduzi ambayo yanaendelea kwa hivi sasa visiwani Zanzibar. Kocha Cedric Kaze amesema kuwa walikutana na timu nzuri ndani ya uwanja wa Amani, jambo ambalo lilipelekea walazimishe suluhu ya bila kuweza kufungana katika mchezo huo wa kombe la Mapinduzi. Ni mchezo ambao unafahamu ni wa makundi hivi sasa, ama hatua ya makundi, ikiwa Yanga wapo katika kundi A katika mashindano hayo ya Mapinduzi kwa hivi sasa ambayo yanaendelea. Lakini pia timu hiyo ambayo pamoja na timu nyingine ni pamoja na Namungo ambao wamekamilisha dakika 90 kwa timu zote mbili zilizokuwa uwanjani ambazo ni Yanga na Jamhuri kutoshana nguvu bila ya kuweza kufungana bao hata moja katika mchezo huo. Lakini pia sifa mbalimbali zimemwendea kipa wa kikosi cha Jamhuri ya pale visiwani Zanzibar, Nasor Twaliba, ambaye alikuwa na kazi ya kuweza kuokoa mashuti ya Waziri Junior. Maanake ni kwamba alikuwa na kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba anazuia na hapati madhara kwenye lango lake Waziri Junior, ambaye alikosa tu utulivu katika kipindi cha kwanza, pamoja na Yakuba Son ambaye pia alishindwa kuweza kupachika bao kutokana na uimara wa kipa huyo wa Jamhuri. Lakini kipa wa Yanga Farouk Shikalo pia makini wa kulinda goli lao alikuwa nao mkubwa sana, ambapo aliweza kuokoa michomo mbalimbali kama michomo ya Ali Juma pamoja na Yunus Makame walivyokuwa wakishambulia au kila walipojaribu kuweza kushambulia katika lango la Yanga. Kaze amesema hivi: tumekutana na timu bora na timu imara, jambo ambalo limefanya tupate matokeo ambayo tumeyapata. Anasema kuwa ni mwanzo, bado tuna nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye mechi zijazo. Ndiyo kauli ya kocha Cedric Kaze. Na katika mchezo huu ambao Yanga walilazimisha suluhu, Mchezaji bora wa mchezo au nyota wa mchezo alikuwa ni Juma Ali ambaye nimekuambia pia alikuwa akishambulia sana kwa upande wa Jamhuri, ndiye ambaye alikuwa mchezaji bora wa mchezo katika pambano hilo. Lakini pia Yanga wamepambana au walipambana sana kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ya ushindi, lakini mambo hayakwenda vile ambavyo walitamani iwe. Na kikosi nafikiri ambacho kocha Cedric Kaze aliamua kuweza kuanza nacho, na kama malengo yake ndo yale anayozungumzia kwamba kila kilicho mbele yake lazima aweze kukichukua. Sasa changamoto tu ambayo amekutana na timu ya Jamhuri ni timu ambayo kwanza inashiriki ligi daraja la kwanza, lakini nafikiri ugumu umekuja pia kwa sababu ya namna ambavyo labda Yanga aliweza kuweza kuwachukulia Jamhuri na kuamini kwamba wataingia uwanjani kuweza kupata matokeo ya ushindi. Yani waliamini kwamba pengine mchezo ungekuwa rahisi sana kwa upande wao Yanga, lakini haikuwa vile ambavyo walikuwa wanafikiria. Lakini mwisho wa siku tusubirie michezo itakayofuata sasa, au ratiba nyingine ya mchezo utakaofuata, Yanga atafanya kitu gani? Na Cedric Kaze anasisitiza ataendelea kuweza kupambana kubadilisha mbinu ili kuweza kupata matokeo ya ushindi katika michezo ijayo ya kombe hilo la Mapinduzi. Na Yanga wapo katika kundi A la mashindano hayo, kwa hiyo kazi ipo kweli kweli. Na kitazama hapa kwa haraka haraka namna ambavyo Cedric Kaze aliamua kuweza kuanza na nyota katika kikosi chake cha kwanza, utaona kwamba kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana ya kikosi au rotation ambayo aliamua kuweza kuifanya, na hii ni kuweza kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi hiyo, lakini sasa wamepewa nafasi lakini wameshindwa kuweza kuitumia nafasi. Kwa hiyo nafikiri waendelee kupambana ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo itakuwa. Big up sana kwa Habib, haya bwana, haya. Mohamed Zungu, big up sana kwako, lakini pia big up sana kwa Pasco Philemon kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia Festo Charles, bila kumsahau Rashid Salim, lakini pia Abedi Lufungulo, bila kusahau big up nyingine kwenda kwa Sauda 123 kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia nitoe big up sana kwa Zaruna Mwanajimba. Zaruna Mwanajimba, pole sana kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuweza kuyapata. Mtazamo wako ni upi? Una maoni gani kuhusiana na akili? Yaandike, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.